أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند
بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Allah, you're the source of life and you're the source of truth. To obey you I strive My aim is pleasing you. Allah, you are the only one. Your promise is always true. You don't need anyone, but we're all in need of you. And I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day, I say in all my prayers, Raditu billahi rabba wa bil islami deena. Raditu billahi rabba wa bil islami deena wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam نبيا ورسولا. My eyes cannot see you, and yet my heart believes. Your miracles surround me, so clear and easy to see. Allah, you are the greatest, and I submit to you. You know my deepest thoughts, you know everything I do. And I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day, I say in all my prayers, Raditu billahi rabba wa bil islami deena. Raditu billahi rabba wa bil islami deena wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam نبيا ورسولا. صلوا على النبي، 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 صلوا على النبي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا.
Nahodha, nilitaka kujua kilichokusukuma mpaka ukasomea hii kazi na ni nini na ni wapi ambapo naweza na mimi nikasomea nikapata hii kazi.
Kwa hii kazi mimi niliipenda kutoka moyoni, ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, kwa hiyo ikanisukuma kuweza kuamua kupata jukumu shauku ya kuweza kufanyaje kwenda kusomea hii, na hii fani nimesomea Dar es Salaam na chuo kinaitwa Dar es Salaam Maritime Institute au DMI kwa kifupi.
Kwa wale wenye hoja na hamu ya kujifunza udereva wa chombo cha majini, yani unahodha, basi nadhani mmepata chuo kinapatikana. Kuna mwingine mwenye swali kwa nahodha wetu?
Swali jingine.
Kuna swali jingine? Naam, karibu.
Kitu gani ambacho kinaweza kufanya wewe ukajua hapa niko kwenye njia sasa iliyonyooka tofauti pembeni na miamba, ambacho kinaweza kukujulisha yani ukajua mimi niko tofauti na miamba, niko kwenye njia sahihi?
Hilo utajua kabla hujaanza safari, lazima uelewe kwanza unakoelekea, unakotoka, ulipo, unakotoka na unakoelekea. Kwenye meli huwa tuna vitu vinaitwa chati. Kwa hiyo lazima kabla hujaanza safari yako, unaenda sehemu ngeni, uplot ile chati yako, uweze kujua njia utakayopita, sehemu hatarishi ni zipi, zote zimeainishwa kwenye chati. Maana kama mfano hili ziwa Victoria lilifanyiwa survey, kwa hiyo kila kitu kipo pale kwenye chati. Utaenda kwenye chati yako, utatengeneza njia yako, utamaliza, utakuja utajaza kwenye vifaa vyako hapo, kwenye hiyo GPS yako, kila kitu hiyo itakuwa inakuongoza yenyewe. Kama unavyoona sisi hapo, na maana tunaenda hapa, kuna mshale kama chombo chetu tukienda tofauti na njia itatuonyesha hapo tumetoka kwenye njia. Hiki kidude unachokiona hapa chenye rangi nyekundu na kijani, hiyo ndio sisi sasa, hiki chombo ndio kinaonekana pale. Kwa hiyo kama tukikosea tunakoenda ni kule, ndio maana kiona kipo straight. Na maana kama hapa nitakata kona hivi, utakiona kimegeuka, kimetoka kwenye njia.
Majina naitwa Sadiki Makano, mwanafunzi wa kidato cha nne. Nilikuwa na swali nataka niulize kwamba hiyo vidude vinavyoonyesha kwenye hiyo chati yako hapo inamaanisha nini?
Hii kuna aina nyingi za rada, GPS, ziko aina tofauti.
Sasa hii ni kampuni iliyotengeneza hii inaitwa Garmin kama mnavyoiona hapo jina. Hii ni aina ya GPS tracker ambayo yenyewe utakapopita sehemu ulipopita inaacha vidoti kukukumbusha siku nyingine usipate usumbufu kupita kwamba uliwahi kupita hapa pako salama. Ndio hivyo vidoti inaacha. Ndivyo vidoti ni kwamba hapo tulishapita, ndipo kwamba tunarudi tupite pale pale.
Kwa majina naitwa Faimu Abdul, kidato cha 4 B. Swali yangu ni ya kwamba mwendo kasi wa maji unaweza kuathiri mwendo wa hiki kifaa?
Hapana, mawimbi hapana, kabiliana nayo hawezi kuasili hata makubwa kubwa kiasi gani unaweza
Kwa maana ya mawimbi. Ndugu mtazamaji, Katoro Islamic Seminary ina mchanganyiko wa wanafunzi wa kike na wa kiume. Ni shule ambayo iko Bukoba vijijini na inapokea wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kwa hivyo ni shule ya olevo, inafuata malezi na miongozo ya Kiislamu hasa. Kwa hiyo hapa wako pia mabinti ambao wanawakilisha wenzao.
Majina naitwa Zaifat Saifuddin, kidato mwanafunzi wa kidato cha nne. Ni kwa namna gani inawezekanaje tunasafiri bila meli kuzama? Why does it float?
Why does it float? Kwa maana kwa nini kapteni anauliza kwa nini meli hii haizami wakati tuko juu ya maji?
haizami kwa sababu ya nani, ya teknolojia jinsi ilivyotengenezwa meli. Na maana meli ni nyepesi sana kutokana na muundo ilivyoundwa.
Sawa.
Ingekuwa ni chuma, kipande cha chuma kingeweza kuzama, lakini kwa sababu yenyewe imetengenezwa haiwezi kuzama, lazima itaelea.
Sawa. Sawa.
Na hii ni nyepesi sana kwenye maji hapa. Kama mfano hapa tukitoa hizi gia, hii hapa ni dakika 0 itakuwa tumehamishwa, tumepeleka upepo unapoelekea.
Sawa. Sawa.
Na hata tukiguza tu moto hapa inahamishwa na upepo. Kwa hiyo ni kitu chepesi sana.
Sauti?
Kwa majina naitwa Nusra Mahmud, kidato cha nne. Ni kwa jinsi gani unaweza kusaidia pindi meli na inazama, ni kwa haraka gani unaweza ukasaidia ambao wako ndani?
Inapotokea ndani ya meli, kabla nani meli haijapewa kibali kuruhusiwa kutembea, kuanza kufanya shughuli zake, kwa sababu meli lazima ukishapeleka pale nani yako unataka kuomba kibali, lazima meli inakaguliwa kuanzia mwanzo wa ujenzi wa meli. Lazima kuna wakaguzi wanakuja kukagua mpaka kuendelea, na unapaswa ueleze kwamba hii meli yangu ni ya shughuli ipi. Kwa hiyo na kibali utakachopewa kile ni kuendana na shughuli ile ambayo umeomba wewe. Lazima vifaa vya kuokolea pia lazima wakague, wakupe idadi kwamba inatakiwa vifaa vya kuokolea. Hii meli yako labda inabeba watu 50, vifaa vya kuokolea inatakiwa uwe navyo vya kutosha kuokoa abiria wako hao 50 na kubaki ziada 10%. Pia na namba ya watumishi ambao mtakuwa ndani ya chombo lazima muendane na grupu la watu ambao mtakao wabeba, kwa sababu ili kwa wakati wa dharura kila mmoja wenu atakuwa ana nani, ana jukumu la kuwa na kundi fulani la watu kadhaa.
Naomba tupigie baadaye kidogo. Na katika hali hiyo sasa, kwa kweli ni safari ya furaha sana. Wanafunzi kwa kweli wameenjoy, wamefurahia, na sasa tuko katikati ya maji, tunaendelea na safari. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama na turejee salama, turudi shuleni. Tumesema mara ya kwanza kwamba kwa kweli ni safari ya furaha, ni tour hii, ni safari ya kimasomo kwenda kuona kisiwa cha Rubondo. Kule tutaona wanyama na wadudu mbalimbali, ndege mbalimbali. Kwa niaba ya uongozi wa shule nikaribishe sana wazazi ama mzazi yeyote mwenye mtoto wa kusoma form 1 mpaka form 4, basi nafasi bado zipo. Karo zetu zinawekwa kwa awamu 4 na ni karo chache na ni ndogo na kwa uwezo wa Mtanzania wa hali ya chini. Kwa awali nishukuru sana Bwana.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Allah, you're the source of life and you're the source of truth. To obey you I strive, and my aim is pleasing you. Allah, you are the only one, your promise is always true. You don't need anyone, but we're all in need of you. And I sincerely pray to be among the ones Prayers. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Sasa safari yetu Sehemu ya Rubondo Game Reserve, mapokezi hapo tunakwenda kutua pale ama kugoa kwa Kiswahili cha kawaida sana, na tukishagoa tutaingia ndani kule, kuna wenyeji watatupokea, na kushatupokea tutaanza ziara yetu sasa ya makundi kwenda kuona wanyama mbalimbali na kuona ndege na viumbe wote waliomo katika reserve hiyo. Asante.
My eyes cannot see you, and yet my heart believes your miracles surround me, so clear and easy to see. Allah, you are the greatest, and I submit to you. You know my deepest thoughts, you know everything I do, and I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day, I'll say in all my prayers, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صلوا على
Lakini mnamo mwaka 1977 ikawa National Park baada ya kukidhi vigezo vya kuwa National Park. Game Reserve ni sehemu ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na miti, lakini ambayo inaruhusiwa kuwinda kwa kibali maalum. Lakini ikishakuwa National Park hairuhusiwi kuchukua kitu cha aina yoyote ndani ya mbuga wala kuwinda mnyama wa aina yoyote, ndio maana ikaitwa National Park. Vile vile mbuga yetu ina kilomita za mraba 453, lakini tuna activity mbalimbali ambazo tuna conduct katika mbuga yetu. Tuna game driving ambayo tunaenda sasa hivi, lakini tuna walking safari, utalii wa kutembea kwa miguu ambao wameenda wenzetu kule, lakini vile vile tuna utalii wa sokwe ambao ni chimps, tuna utalii wa majini, vile vile tuna sport fishing. Lakini kuna baadhi ya sheria za mbuga kipindi ambacho tupo kwenye game drive inabidi tuzifuate, ikiwemo kutupa aina yoyote ya takataka nje ya mbuga, nje ya gari I mean. Yaani haitakiwi kutupa takataka aina yoyote. Kama unakula kitu chochote, basi tupie humu ndani ya gari. Baada ya hapo tukisharudi, kuna sehemu ya kwenda kuvihifadhi. Huko porini haturuhusiwi kutupa. Lakini vile vile kipindi tupo kwenye game driving, pale tutakapoona wanyama haturuhusiwi kupiga kelele, kwa sababu ukipiga kelele utasababisha kukimbia, kwa sababu hawapendi kelele wanyama pori. Lakini vile vile mkiwa mna maswali ya aina yoyote, ni ruksa kuuliza, msiogope kuuliza. Kingine jamani, tutakapokuwa kwenye game driving, tutakapoona mnyama kama aidha mimi sijaona au dereva hajaona, tunaruhusiwa kumwambia dereva asimame. Lakini vile vile dereva, naomba tukumbushane, kipindi tupo kwenye game driving tusitembee mwendo mkali sana, tuende taratibu taratibu, ili tuweze kuona wanyama na wasiweze kukimbia vile vile, na unaweza labda ukawagonga wanyama mara akatiza katikati ya barabara. Ni hayo tu jamani, karibuni sana Rubondo.
Asante.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت